Ulishaisema zaidi ya mara moja kwamba umfahamu Master J, lakini Tanzania na nje ya Tanzania wanamfahamu Master J vizuri sana. Hii ilikuwaje?
Unajua labda niseme mimi labda niseme sijui mshamba mtoka shamba. Kwa hiyo nikisema simjui, unajua watu wasishangae, unaona, kwa sababu sio kwamba kila mmoja hata kama ni maarufu kiasi gani, sio kwamba kila mmoja atakuwa anamfahamu, unajua. Tukazungumzia mfano kina Lil Wayne, unajua ni maarufu wa duniani, dunia kote inatambua, lakini kuna watu hawajui, wako vijijini na wapo wengine mjini hapa, lakini watu wengine wanaweza katokea siwajui.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama kutomfahamu sio swala kushangaa sana, wala sio swala kusema tuliwekee mjadala kutokumfahamu kwangu au kumfahamu.
Hii inasema kutokana na kukosoa kwamba Harmorapa hana uwezo bali ni mjanja janja na kiki, inaonekana kama ilipelekea wewe kutoelewa hata anachokifanya na kufanya kutomtambua.
Ukisema janja janja sijui na keki nini, unajua kwamba
Nimenukuu Master J alichokisema.
ndio nataka niongee fresh, unajua. Yaani hizo vitu unajua katika kwanza katika maisha hata maisha ya kawaida tu. Kuna staili fulani ukitumia unaweza ukapita ukapenya, au sio? Na kuna staili fulani yani au kila mtu Mungu jinsi anavyoamua kumtoa. Unaona? Ye kama aliongea mimi ni janja janja sijui keki keki nini ili niweze kufika. Hiyo pia ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kila kitu. Mimi siwezi kumzungumzia binadamu kwamba eti yeye anaongea hivi afu kama aliona labda sio hivyo, labda sio sahihi kwamba mimi labda janja janja tu sio na nini. Lakini mwisho wa siku kwamba mimi na hakika nafanya tu kazi nzuri na kuendelea kukaza ili niweze kufika, ili mwisho wa siku azidi aongee kitu kingine au niweze kumziba mdomo kwamba aseme da kweli saizi Harmorapa akasimama.
Okay, kwa hiyo tangu amesema vile ushajaribu hata kugugo nini ili uweze kumfahamu Master J ndo?
Hapana, sija Google unajua, kwa sababu na vitu vingi vya kufanya afu na mambo mengi pia. Kwa hiyo sija Google yani kumtafuta na kumsearch na nini unajua.
Okay.
Yeah.
Mimi nachoamini Master J ni producer ambaye amefanya kazi na Wakali Kwanza, walifanya vizuri. Amefanya kazi na Godzilla, wamefanya vizuri wote hao. Na wasanii wengine ambao kina FA na nini ni wasanii wakubwa, wanajua unawatambua vizuri na kazi zao bado zinaheshimika. Huoni kuna haja pia ya kumcheck Master J au kuona jinsi gani ya kuweza kufanya kazi na Master J kwa sababu ni moja kati ya producer mzuri, ametengeneza kazi kubwa na nini?
Hapo mzee. Hiyo kwa leo siwezi kuzungumzia sana unajua. Kwa sababu mimi bado nafanya muziki na nitaendelea kufanya muziki na pia nitaendelea kufanya na maproducers tofauti. Unaona?
Ikiwa uliweza kufanya kazi na P-Funk, umefanya kazi na producers wengine kama Mr. T na nini, na moja kati ukitaja A-list ya wasanii Bongo, I mean producers wakubwa, Master J huwezi kumwacha, lazima umtaje kwenye ile tano bora na nini. Huoni kama nawe kuna haja ikiwa ni moja kati ya msanii ambao unataka kutengeneza muziki wako mkubwa ukafanya kazi na mtu kama huyo,
Na ndio maana nimesema kwamba yani kwamba mimi sisemi sana au siwezi kuzungumzia kwamba
au ikifika time utafanya naye kazi?
sisemi fika tena nifanye naye kazi. Yaani mimi kwamba nitafanya kazi na maproducers wote unajua ambaye nitafeel kufanya naye kazi.
WCB.
Ongea hivyo mzee.
Yes. Je, kuna siku ambayo utakuja kuamini kuwa wale wana uwezo wa kufanya kazi na wewe na ukafanya kazi na wewe ukakutengenezea connections zingine?
Hiyo bana mimi pia siwezi kuizungumzia sana, ila management inaweza ikazungumzia au management ndio inajua kwamba kwa baadaye itakuwaje kwaje, unajua siwezi kuzungumzia kitu cha kesho kwa sababu kesho haijafika.
Okay. So sasa hivi tutarajie kitu gani kikubwa kutoka kwako? Tunajua umefanya hit singles kubwa na producers wakubwa na nini.
Watu waje tu single kali, ngoma kali zinakuja, unaona support yao, kwa sababu unajua naamini kwamba bila wao sio mimi. Kwa hiyo watarajie tu ngoma kali, hakuna kingine zaidi hapo. So hizo
Umelegeza kidogo masharti ya collab kwa sababu kuna madogo walikuwa wanakucheki na nini, ulikuwa unakaza kwa sababu sio level zile ambazo labda muziki wao ulikuwa wa kawaida sana na nini.
issue ya collab sio kwamba madogo peke yake au nini, unajua unapokuwa tayari uko sehemu fulani au unapokuwa kama una watu wanajua wanaamini kwamba kweli una uwezo, mtu yote anatamani kufanya naye collab, angalia kwamba mkubwa au mdogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo collab zitakuja na zitasikika tu.
Okay, Diamond anaheshimu kile unachokifanya na akashauri watu waache utengeneze pesa kutokana na kile ambacho unakifanya. Ilikuwa ni kauli yake sahihi? Ukiachana na ile migogoro ambayo ilikuwepo baina na ya watu ambao ni family member wa Diamond.
Ya mimi siwezi kuizungumzia binafsi kwa sababu unajua yeye kwenye nafsi yake mimi siwezi kuingia kwamba kama ilikuwa ni kauli yake sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo hatuwezi kuizungumzia nafsi yake.
Okay, but haikuwa sahihi au ilikuwa sahihi?
Wewe na mimi hatuwezi kujua, yeye anajua yeye kwenye nafsi yake mzee. Nikizungumzia nitakuwa naongopa afu nitajichumia dhambi hata kwa Mungu wangu.
Okay, fresh. Haina noma.
Yeah.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.